Yote uliyoiweka kwenye maisha yake. So unaona unavyomharibia ndoa, kila ndoa anayoingia kwake inakuwa tatizo. Sasa achia, nataka maisha yake yawe huru. Beba mizigo, hujabeba. Mimi leo naona kuna mizigo umeibeba. Beba kila kitu. Sasa hivi nataka nitengeneze maisha yake upya. Njoo. Wewe umepataje ujasiri wewe? Fire kwa jina la Yesu. Kapepo kana jeuri yako. Ondoka, go out. Sitaki fujo, nataka ubebe mizigo ufyatuke. Beba mzigo ufyatuke. Hapo huko kwenye kisima cha moto. Wewe kusanya mizigo kwenye mwili kila unapoiweka. Si unaona umemharibia maisha yake, umeyavuruga vuruga. Na ndoa zaidi ya tatu, kwa Mungu anavyonionyesha. Sasa kusanya kila kitu ufyatuke. Nataka nimwachie uhuru wake kuanzia leo. Shika hapo. Haya, fyatuka kila kitu. Hapa hatufanyi mazoezi, wewe ufyatuke tu uende. Walioa. Sema haraka kabla sijakuongezea moto. Sema haraka basi, tuna kazi nyingi ya kufanya. Achilia upanga mkali, inakukata kwenye maisha yake kuanzia sasa na kutenganisha, ninakuchinja kuanzia sasa. Una nafasi tena kwenye maisha yake. Na kumiminia moto wa Roho Mtakatifu. Ninakuteketeza, anaposhuka yashuke kila hatua zako zote za maisha. Una nafasi tena kuanzia leo. Kuanzia leo futika Yesu namna hiyo. Uchawi wako wote na matatizo yote uliyowekeza ndani yake, kuanzia sasa inamweka huru. Funguliwa kwa jina la Yesu. Awe huru. Awe huru. Tumetamka huru. Ndio. Ndio. Kila kitu kinateketea. Na leo tunatamka uhuru rasmi. Maisha yake yawe huru moja kwa moja. Kisiwepo kifungo tena. Pokea uzima katika jina la Yesu. Nenda ukae.